يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. أحبابي في الله، tukiendelea juu ya usul i'tiqadi ahli sunnati wal jamaa, usul ambayo au ambazo usul hizi ni usul za kila Muislamu mu'min muwahhid atakiwa awe ni mwenye kuitakidi usul kama hizi na ashikamane nazo. Na mwisho tulimalizia miongoni mwa usuli za ahli sunnati wal jamaa, tulizungumzia kushuka kwa Isa alayhi salam, nuzul Isa alayhi salam, tukitumia kitabu ya usulu sunna lilimam Ahmad rahimahullah ta'ala. Thumma qala rahimahullah ta'ala, miongoni mwa usul za ahli sunnati wal jamaa, al-imanu qawlun wa amal yazidu wa yanqus. Miongoni mwa usul inda ahli sunnati wal jamaa na mu'taqadati zao ni kuamini ya kwamba iman ni qaul wa amal, ni maneno na matendo. Fal imanu qaulun wa amal yazidu wa yanqus kama jaa fi al-khabar, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum akhlaqa. Idhan iman ahbabi fillah ni qaul wa amal, ni maneno na matendo. Na tunaposema qaul, kuna qaulun ambayo ni kauli ya moyo. Maana kauli ya moyo ni ile i'tiqad, jambo ambalo watakiwa uliamini ndani ya moyo wako. Kadhalika kuna qaulun bil lisan, qaulun bil lisan, yale ambao unaotakiwa uyaseme kwa ulimi wako, vile vile uwe ni mwenye kuyatamka. Kadhalika wa amalu alqalbi waljawarih, kuna amal ya moyo, bimaana al-imanu qawlun wa amal, kuna qawlun bilqalbi wa qawlun billisan, na kuna amalun bilqalbi wa amalun billisani wa amalun biljawarih. Yatakiwa qaul ya moyo wako, bimaana an ta'taqida ma yajibu al-i'tiqad, uamini yale mambo ambayo kwamba ni lazima mtu kuyaamini ndani ya moyo. Kadhalika kuna qaulun bil lisan, yale ambayo yastahiki uyaseme uyazungumze katika iman, sawaun ni yale ambayo kwamba yasawa kuyazungumza kwamba ni ya kheri lazima uyafanye, ama ni yale yanayotakiwa ya shari ujiepushe nayo. Kadhalik kuna amalu alqalbi wa amalun bil lisani wa amalun bil jawarih, kuna matendo ya moyo, na matendo ya moyo yako ni kuitakidi, kama kuitakidi al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli, hiyo ni qaulun bil qalb. Kadhalika hiyo ni amalun bil qalb wal jawarih, na nini na matendo, bimaana kiwiliwili chako, yale mambo ambayo yatakiwa uyafanye kwa mkono uyafanye, yale yanayotakiwa uyafanye kwa miguu uyafanye, yale yanayotakiwa uyafanye kwa kusujud kwa uso mathalan uyafanye. Hiyo ndio amalun bil jawarih, yani kutekeleza matendo ambayo kwamba yanaoambatana na mwili wako. Tayib, au taqul, au unaweza kusema al-imanu qawlun wa amal wa i'tiqadun. Iman ni qaul, ni maneno, Na ni amal, na ni matendo, na i'tiqad, na vile vile ni mambo ambayo kwamba ya kuamini kwa moyo, uamini yale ambayo kwamba yanaolazimisha Muislamu kuyaamini kama zile arkanul imani sita. Kadhalika uamini na i'tiqad kwa yale ambayo kwamba hajajisifu nayo Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana tanazzaha anhu, ya kwamba amejitakasa nayo jalla jalalu, umtakase nayo subhanahu wa ta'ala, na yale waliotakaswa nayo malaika, waliotakaswa nao mitume, waliotakaswa nao vitabu, kadhalika uyaamini. Thumma qal rahimahullah ta'ala, imani hii yazidu bitaa wa yanqusu bilma'siyah. Imani inda ahli sunnati wal jamaa, lazima uamini ya kwamba imani ni yenye kuzidi, ni yenye kupanda, yaongezeka. Na imani hii yaongezeka kwa taa, kwa kutekeleza yale yaliyoamrishwa. Wa yanqusu bil ma'siyah, na imani huwa inapungua kila ukitenda maasi, yaongezeka kila ukifanya mambo mazuri, ibada, taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na imani vile vile huwa ni yenye kushuka pindi unapofanya madhambi, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wala yasriqu sariqu hina yasriq wa huwa mu'min, kwamba mzinifu anapozini hazini ilhali afanya tendo la zinaa ikawa yeye ni mu'min, bimaana hawi na imani kamili, imani yake la shaka imepungua, kwa sababu kinachompelekea yeye kwenda kufanya maasi nini? Ni kushuka kwa imani. Lau imani yake imepanda, angestopisha, angeacha kuzini. Kadhalika mwenye kuiba, kinachompelekea yeye kuiba ni kwamba imani imeshuka. Wa hakadha, kila maasi unayoyafanya basi ni kwamba imani yako imeshuka. Kuiba, kudhulumu, kunyanyasa, kusengenya wa ghairiha, kwa sababu ya imani inashuka. Kwa hivyo iman yazidu bitaa, na hii ni min mu'taqadati ahli sunnati wal jamaa. Yazidu bitaa, kila ukifanya mambo ya taa, ukitekeleza awamirullah, na huwa imani yako inakuwa. Ukisoma Qur'ani imani inakuwa, kuleta adhkari imani inakuwa, ukisikiliza mauidha imani inakuwa. Yazidu bitaa wa yanqusu bil ma'siyah. Kinyume, imani ni yenye kupungua kila ukifanya maasi. Hiyo ndiyo imani inda ahli sunnati wal jamaa. Iman inda ahli sunna wal jamaa imegawanyika au imepangika, wanaamini mambo haya kwa mujibu wa Qur'ani na mujibu wa sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aya za Qur'ani ziko nyingi, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awazungumzia waumini. Waumini katika sifa zao wanavyotajiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hufanya nini? Wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Kila wanaposomewa aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi imani kwa wao inakuwa inazidi. Kwa hivyo mu'min atakiwa anaposikiliza amiri ya Allah na maneno yake, imani yake iongezeke. Na imani kwa tayari ishaongezeka na ukawa na imani, ndio pale utakuta mtu anaposoma Qur'ani au anapoisikiliza Qur'ani mara abobokwa na nini? Na machozi, machozi yanamtoka. Na wayakhiruna liladhqan sujadan, naam, ilhali wanafanya nini? Wayabukun, wahum yabkun, wakilia kwa sababu ya nini? Kinachowaliza ni imani. Lakini ala alasaf utakuta baadhi ya watu wanalia wakisikiza dua, dua inapoombwa yeye walia, lakini Qur'ani hata moyo wake hauathiriki. Ibn Uthaymeen asema mtu huyu ana maradhi, lazima atakiwe kufanya ilaji, ajitibu. Yani yule ambaye kwamba alia kwa dua lakini maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hayamuathiri, hayamlizi, huyu atakiwa ajitibu bwana, kwa sababu ana tatizo katika imani yake, kwenye moyo wake. Kwa hivyo imani hii ndiyo imani, ndio itikadi ya ahli sunna kwamba kila ukitekeleza awamiri za Allah Subhanahu wa Ta'ala imani yako inapanda, na kila ukiamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi imani yako huwa ni yenye kushuka. Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala sema nini ndani ya surati Al-Mutaffifin, Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, akiwazungumzia almujrimun, na ya kwamba wao moyo wao umekuwa na nini? Rana ni doa jeusi. Kila anapofanya maasi basi moyo wako unakuwa ikiwa haukutubia ule moyo unakuwa unaingizwa doa, kitone cheusi, mpaka ule moyo unakwenda mwisho unazibwa, unakuwa nini? Mweusi, giza, hausikilizi mauidha wala hata ukaambiwa nini ukawa moyo ni mgumu. Thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa. Sasa inakuwa tayari hata ukaletewa aya gani ukaambiwa nini, moyo wako hauathiriki. Kwa nini? Kwa sababu moyo ushakuwa mweusi, ushakuwa mgumu, iyadhan billah. Na wengine nyoyo zao huwa zafika hadi zikawa zimegongwa muhuri, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Na wengine huwa inafika hadi hata kutadabbar ayati za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu moyo wake umekuwa umetoa kufuli. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, ama nyoyo zao zimefungwa wadhi. Kwa hivyo alhasil ahbabi fillah, kuonesha kwamba imani au taa, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala inatakasa moyo wako na ufanye imani ikawa ni yenye kupanda. Kila ukikithirisha ibada na amali ya khair, imani yako yazidi, na kila ukienda mbali na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, basi imani yako inafanya nini? Inapungua. Ndio pale unaweza kumkuta mwanadamu Muislamu yafika wakati afanya maasi ni kana kwamba yale maasi ni halali, yani ayafanya mpaka mbele za watu, kwake si aibu. Leo wangapi Waislamu wavute sigara njiani? Sigara ni muharamu, hata lau imekuwa wewe hawa ya nafsi yako imekushinda, basi ujifiche. Ni kwa nini? Fuqdanul haya, amekosa haya. Na kwa nini akose haya? Ni kwa sababu imani yake imeshuka, imani imeshuka. Lau angelikuwa na imani angelimuonea haya Allah subhanahu wa ta'ala, na angelionea haya waja wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Leo wangapi wanaume na wanawake wa Kiislamu wapigana mabusu na mapambaja njiani? Si mtu na mkewe, laala ukasema ni mtu na mke wake anatoka mpokea safari, la, ni marafiki mawara, iyadhan billah, makisi njiani, au sehemu ambazo kwamba kuna watu. Kitu gani kinachofanya vile? Imani imeshuka, imani imepungua. Wazi. Kwa hivyo imani, kullama irtakabta ma'siya fa inna imanaka yanqus, kila unapofanya maasi imani yako huwa ni yenye kushuka. Yusharikuhum alkhawarij, ahli sunna wal jamaa wanashirikiana na makhawarij kwenye jambo hili, fi anna al-imana qawlun wa amalun wa i'tiqad. Yani wao makhawarij wanaamini hivi ya kwamba imani ni qaul, ni maneno na ni matendo na nini na i'tiqad. Lakini wao wamewakhalifu makhawarij, wamekhalifu ahli sunna kwenye kitu kimoja, walakin indahum al-iman la yazidu wala yanqus. Lakini wao khawarij wanaona ya kwamba imani haiongezeki wala haipungui. Sawa hii ama sawa? Makosa, kwa sababu hili lina khalifu nusus ya Qur'an. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Kwa hivyo Qur'ani sarih saraha ya kwamba wale waumini wanaposikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala wanazidi, wanapandwa imani, imani yao inakuwa juu, inapanda. Wazi. Kwa hivyo makhawarij wamekhalif ahli sunna kwenye masala ya kuongezeka imani na kupungua, lakini wanaamini ya kwamba imani ni qaulun wa amalun wa i'tiqad. Tayib, li'annahu bimujarrad ma yartakibu almuslimu alkabira, kwa sababu wao khawarij wanaona kama muislamu anapofanya dhambi lolote, dhambi kubwa, yakhruju min alislam iyadhan billah, wanamuona tayari katoka kwenye Uislamu. Yani lau muislamu ameenda kazini, basi tayari si muislamu tena. Na hii kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wazi, lau muislamu angelewa, basi kwa wao wanamuona mlevi au alielewa ametoka kwenye nini? Ametoka kwenye Uislamu. Kadhalika yuqabiluhum almurji'a, wanalinganishwa na mamurji'a.
Ya kwamba Murji'a wanasema nini? Al-iman huwa at-tasdiq, imani ni kule kuamini, ni kusadiki. Tasdiqun bilqalbi faqat, yani mujarrad ndani ya moyo wako wewe umeamini kwamba kuna Mwenyezi Mungu, kuna malaika, kuna vitabu, kuna mitume. Au al-ma'rifa, au kuwa na maarifa, kujua, kukubali peke yake, inda al-Jahamia. Au tasdiqun bilqalbi kama inda ghulat al-Murji'a, ama kusadiki kwa moyo kama walivyo wale wenye kuvuka mipaka miongoni mwao wale nani, wale Murji'a, Murji'atu al-Jabariyya wal Murji'atu al-Jahamiyya. Ama Murji'atu al-Fuqaha ambao hawa wote ni katika firaq adh-dhala, Khawarij na Murji'a na Jahamiyya. Wa inda Murji'atu al-Fuqaha al-imanu i'tiqadun bil-qalbi wa qawlun bil-lisan. Wao wanaona, wanaitafsiri iman ya kwamba ni i'tiqadi, kuamini kwa moyo, kadhalika na kutamka kwa ulimi. Wala yadkhulu indahum al-amal fi musamma al-iman, wala hawaoni ya kwamba imani haingii kwenye nini, kwenye matendo. Yani wanaona ya kwamba matendo si katika imani. Wewe ushaamini khalas yatosha, bimaana hata ukiswali usiposwali wewe ni mu'min, ukitoa zaka usipotoa zaka wewe ni mu'min, ukifanya ukilewa usipolewa, ukila riba wewe ni nani? Ni mu'min, maadama wewe unaamini, iyadhan billah. Amma ahli sunnati wal jamaa fa a'malu alqulub, amma aqida sahiha na manhaji sahihi kupitia Qur'ani na Sunna ni aqida ahli sunna juu ya masaili ya iman. Manake kuna baadhi ya Waislamu wameathirika na afkari hizi za Murji'a, wanasema ya kwamba alislamu hauna wal iman taqwa hauna wal imanu hauna peke yake, kwamba imani iko hapa peke yake ndani ya moyo. Kwa hivyo leo mwanamke wewe ukatoka tuputupu, wewe bado ni mu'mina. Ukawa sali usiposali wewe ni mu'mina, wafunga usifunga wewe ni mu'mina, kwa sababu imani iko ndani ya moyo. Hiyo ni kinyume, ni makosa. Hiyo si aqida sahihi, aqida fasida, iyadhan billah. Bal imani ni qaul, imani i'tiqad, iman ni amal. Wa a'malu aljawariha, na matendo ya mwili wako, naam, dakhilatun fi musamma al-imani ba'da at-tasdiq, yanaingia kwenye jina la imani baada ya kwamba moyo wako umesadiki, umeamini. Falimanu yashmulu al-i'tiqadat, kwa hivyo imani inaingia kwenye mambo ambayo kwamba Muislamu atakiwa ayamini. Wa a'malu alqulub, na matendo ya moyo, min khawfi llah, kama kumcha Mwenyezi Mungu. Haya ni katika matendo ya nini? Matendo ya moyo wako. Yani moyo una matendo, miongoni mwa matendo ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hubbihi, na kumpenda Mwenyezi Mungu ni katika matendo ya nini? Wa moyo. Wa rajaihi, na kumtarajia Allah subhanahu wa ta'ala. Waraghbati ilayhi, na kuwa na mahaba ya kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watawakkul, na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ukawa na imani, ukawa mtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya moyo wako. Hadhihi kulluha min a'mali alqulub, kama ikhlas. Ikhlas pia ni katika matendo ya nini? Matendo ya moyo ambayo kwamba yuqabilu, kinyume ya ikhlas ni riya, iyadhan billah. Wa hiya min samimi aliman, wala yaqumu alimanu illa bi, wala imani haiwezi kusimama illa kuamini mambo haya. Wala yakunu illa biha, wala haiwezi kukamilika imani illa kuamini matendo ya moyo. Wakadhalika a'malu aljawarih, na vile vile matendo ambayo kwamba yanatakiwa kutendwa na mwili wako au viungo vako. Minasomi, kama kufunga. Huwezi ukaitwa mu'min ikiwa wewe haufungi. Kadhalika sala, huwezi ukawa mu'min ikiwa hausali. Wazaka, kutoa zaka, maadamu Allah amekuruzukia mali ambayo imefika kiwango cha kutolewa zaka. Wasairi takalif, na yale mambo ambayo kwamba watu wamekalifishwa kutoa haji na mambo mengineyo wadhi, aljihad wama shakala dhalik, na vile vile kuipigania dini Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta inna al-adha yumatu min at-tariqi min al-iman, hata yale yenye kumudhi mtu, yale mambo machafu machafu ambayo kwamba huenda yakamuudhi mwenzako, au vitu ambavyo kwamba huenda njiani vikamuudhi mtu, ni mawe, ni miba, ni uchafu, pengine ni maganda ya ndizi, ukayaondosha, min at-tariqi min al-iman, ni katika nini? Ni katika imani. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, iman Ni bid'un wa sab'un, yani ni 70 na bid'i 3 4 5 kwenda mbele. Wazi. Kwa hivyo iman ni bid'un wa sab'una shuba, yani mafungu 70 na a'laha, ile martaba ya juu ya imani, qawlu la ilaha illa Allah, ni kusema la ilaha illa Allah. Wa adnaha, na manzila ya chini ya imani, imatatul adha an tariq, ni kuondoa chochote chenye kumuudhi Muislamu au mwanadamu njiani. Kwa hivyo kuondosha uchafu au chenye kumuudhi mtu ni katika nini? Ni katika imani, ambapo kwamba haya ni matendo, haya ni matendo. Kwa hivyo kumsaidia yule ambaye kwamba asiyejiweza ni katika imani. Kumtweka mtu mzigo ni katika nini? Ni katika imani. Kuamrisha mema, kukataza maovu ni katika nini? Ni katika imani. Na haya yote min al-a'mal, ni katika matendo. Wa hadha al-iman, na imani hii kama tulivyosema, yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil-ma'siyah, ni yenye kuzidi kwa taa. Kila ukiwa wewe ni wa mwepesi, wewe ni haraka, wewe uko mbele juu ya kutekeleza taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila ukisikia adhana mbio msikitini, mtu fulani anataka kusaidiwa, wewe ni wa kwanza kutafutia msaidizi. Fulani mgonjwa, ukaenda kumzuru mara kadhaa, mara tamshi ala hawaiji nnas, kuzunguka kutaka kuwasaidia watu haja zao, kusimamia amwati almuslimina, kuwazika, kuwakafini. Hadhihi kulluha inapandisha nini? Inapandisha imani. Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, dhikr, ala bidhikrillah tatma'innu alqulub, utuliza moyo. Na kutuliza moyo ni kuonesha kwamba nini? Ni imani. Kwa sababu wewe unapokuwa na dhiki, unapokuwa na matatizo, wewe ukawa unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, moyo wako ukapata sakina, ukapata utulivu, la shaka ni katika nini? Ni katika iman. Tayib, kwa hivyo imani yazid fi ta'ati Allah wa yanqusu bisababi ma'siyati Allah, na inapungua kwa sababu ya kumasi Allah subhanahu wa ta'ala. Yazidu ila an yasila amthalu aljibal, imani inaweza ikaongezeka mpaka ikafika mfano wa milima kwa wingi, na ile rusukha, kwamba mtu anakuwa na imani mpaka jambo lolote ambalo kwamba la munkari, hata akawa nani alifanya, hamwogopi kulizungumza wala hamwogopi kumnasihi. Kwa sababu ya nini? Imani. Kwa sababu ya imani. Imani yake imekuwa yani hakikatan ni kubwa zaidi, imepanda mfano wa mlima. Wayankus, na imani huenda ikapungua, ila an yasila ila adna mithqala dharratin min iman, mpaka mtu akawa imani yake ikafika chini ya dharra ya imani. Dharra tumesema mara nyingi ni kile kitu ambacho kwamba sisimizi aweza kukibeba, ambapo wewe macho yako hawezi akaona mpaka uangalie kwenye wanasemaje, Microsoft, wazi, yani Microsoft, sah? Tayeb, yani alat, vyombo mbalimbali za mashine, makamera, wazi, ndio anaweza akaona ile ala au kile kitu, wazi. Kwa hivyo imani yako inaweza ikashuka mpaka ikawa ni tembe, kitu kidogo, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku ya Kiyama wataambiwa akhriju minan nar man kana fi qalbihi mithqala dharratin min iman, toweni kwenye moto wa jahannama yule mtu ambaye kwamba imani yake ni sawasawa na mithqala dharra. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yani yule ambaye imani yake ni kitone, ana kitone, basi mtoweni ndani ya moto wa jahannam. Anavukishwa na moto kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ile imani yake ni kubwa ama ndogo? Ndogo. Wazi. Tayib, wal murji'a indahum al iman, ama murji'a ambao kwamba wao wanaona ya kwamba la imani haingii kwenye matendo, wanasema hivi al-imanu la yazidu wala yanqus, imani haizidi na imani haipungui. Na hii ni makosa, kwa sababu hii imekhalif nusus, imekhalif Qur'an na imekhalif sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lianna al-imana tasdiqun faqat indahum, wao wanaona imani ni kuamini. Wewe usadiki wa moyo wako ya kwamba yuko Mwenyezi Mungu, yuko mitume, khalas, yatosha hilo. Haina haja kujisumbua sumbua eti waswali swali nini wewe? Wafunga nini? Sijui watu wa zaka zako kwa nini? Mali yako kwa nini umpe mtu? Ujisumbue bure tuenda kufanya hija na umra ya nini? Upoteze pesa bure tu. Wewe khalas, madama waamini khalas wewe ni mu'min.
Wazi, wewe tayari ni mu'min. Lakini hii ni makosa, kwa sababu hii inaenda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, wa huwa la yaqbalu an-naqsi, na imani haipungui. Idha taraa alayhi, hata ikaingiziwa na jambo lolote ambalo kama ni maasi la kupunguza imani yake haipungui. Wa kharaja sahibuhu min dairati al-iman. Tayib, idha taraa alayhi naqs intaha wa kharaja sahibuhu min dairati al-iman. Wanasema ya kwamba lau kutaingia doa lolote, jambo lolote la kuipunguza imani, makhawarij, basi wao wanasema nini? Tayari huyu mtu ashatoka kwenye nini? Kharaja min dairati al-iman, si mu'min tena. Lakini muislamu au aqida ahli sunna wal jamaa, la, imani yafanya nini? Yapungua, yashuka, si kwamba yaondoka moja kwa moja. Wazi. Fahuwa la yanqus lakinahu yastawi fi hadha. Al-imanu indahum la yatafadhal, yani imani kwa wao hakuna kutafadhiliana ya kwamba watu wanazidiana juu ya imani, kwamba yule mu'min mwenye kufanya taa, mwenye kufanya mema zaidi, imani yake inakuwa juu, na yule ambaye kwamba mambo yake muhaddada, afanye baadhi ya mambo fulani, mambo fulani hafanyi, la, wote wako sawa sawa. Yastawi fihi afdaru nnas wa akhbathu nnas, kwa wao yule mtu mwema na mtu khabith muovu wako sawa sawa maa al-anbiya, pamoja na manabii, wasiddiqina wal malaika, na wale wa kweli na vile vile malaika. Siddiqin, wale wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakasadikisha kwa matendo. Kwa hivyo wao wanaona mtu muovu, mwizi, jambazi, fajir, fasik, na mtume na anbiya na siddiqina na malaika wote sawa, level yao ni moja kwenye imani. Wa hadha dhalalun kabir. Sema Sheikh Salih Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, na hili nini? Ni dhalal, ni upotofu. Wazi, ni upotofu tena ambao ni mkubwa. Kama yuqabiluhum fi dhalal al-khawarij, kama vile vile makhawarij. Sababu makhawarij wao wanasema imani ni qaulun wa amalu wa i'tiqad, wazi, lakini wanasema nini? La yazid wala yanqus. Imani haizidi wala haipungui. Tayib, imani yao haizidi haipungui kama tulivyosema kuhusu makhawarij. Tayib, kadhalika hii ni dhalal. Faghulatu almurji'a sharruhum kabir, lakini wale mughulat mamurji'a shari yao ni kubwa, liannahum yahdimuna shari'at alislam bihadha al-i'tiqad al-khabith, wanaivunja dini ya Allah na sheria ya Allah kwa i'tiqadi hii ya kuonesha kwamba haidhuru imani yako na amali yako, bimaana ukifanya usipofanya yote ni nini? Yote ni sawa. Yule mwenye kuabudu Allah zaidi na yule asiyefanya ibada pia wote ni nini? Level moja ya imani. Kwa hivyo ni akida ambayo ni potofu inaovunja dini ya Allah. Wal khawarij khubatha, na makhawarij pia ni makhabith, liannahum yukaffiruna al-umma, kwa sababu wao wanawakufurisha umma. Wayasiluna alaihim as-suyuf, wayasiluna alaihim as-suyuf, na kuwatolea panga. Fayastabihuna dimaahum wa amwalahum, wakawa ni wenye kuwahalalishia damu zao na mali zao. Makhawarij wao wanaona kila mwenye kufanya dhambi kubwa yeye ni kafir, kwa hivyo huhalalisha mpaka damu zao, ndio kahalalisha mpaka viongozi wa Kiislamu wakawakufurisha kwamba ni makufari kwa sababu hawahukumu kwa sheria ya Mwenyezi Mungu. Wanaona kila ambaye kwamba hahukumu kwa sheria ya Allah yeye ni nani? Ni kafir, sawaun i'taqada au lam ya'taqid, awe anaitakidi kwamba Qur'ani ni salih au haitakidi kwamba Qur'ani asema si salih, wote ni sawa. Na hii si uadilifu. Yule anayeona kwamba Qur'ani yastahiki ihukumiwe na hakuna hukumu illa lillah, lakini yeye hamalatuhu, ilichombeba kwamba yeye asihukumu na sheria ya Allah nini? Ni masalihi yake. Wazi, huyo hakufurishwi. Lakini yule anayesema ya kwamba Qur'ani au sheria ya Allah si salih likulli zamani wa makan, ishapitwa na wakati, huyu ndiye anayekuwa nani? Alikuwa ni kafir. Wazi, ili kusije tukabebwa na afkari za watu kama hawa, manake wanaghuri mara nyingi vijana kwa hamasa. Wazi, ndio wakawa ni wenye kuhalalisha dimaa ya viongozi wa Waislamu, wakatoa panga zao na bunduki zao, zimekuwa panga zao sasa zaelekezwa Waislamu, lakini hazielekezwi makufara. Suyufuhum ala almuslimin la ala almushrikin. Wao wanaona Muislamu ndiye stahiki kuuawa, lakini ule kafiri la. Safaku dimaa almuslimin Wa ulama almuslimin, wakamwaga damu za Waislamu na maulama wa Waislamu na viongozi wa Waislamu. Hakuna daula walioisimamisha, wala hakuna kheri walioija nayo, wala hakuna daula kafiri walioivunja. Basi hamuhum dima dima dima, hamu yao ni damu, hamu yao ni damu, ni kumwaga damu za Waislamu wasiokuwa na hatia. Nasallallahu salamata wal afia, Allah tuhifadhi na mu'taqadati kama hizi, kwa sababu wamehalalisha damu za Waislamu birtikabi almaasiya. Mujarrad fulani amefanya maasi ni kafir, umelewa ni kafiri, umefanya zina ni kafiri, umefanya kadhaa ni kafiri. Na hii ni katika alama ya makhawarij. Kwa hivyo khawarij ni khubatha, liannahum yukaffiruna al-umma, na kuhalalisha damu za Waislamu. Fabimujarrad ma yartakibu al-kabirat indahum, zana, sariqa, qatal, sara kafiran indahum, amekuwa ni kafiri. Hadha kidhbun wa dalalun wa su'u fahm, la shaka huu ni urongo na ni ukosefu wa kufahamu. Limadha amara Allah biiqamati alhudud ala as-sariq, ikiwa kila mwenye kufanya dhambi kubwa ni kafiri, kwa nini Mwenyezi Mungu ametuhalalishia na kutuamrisha tusimamishe hudud kwa mwizi? Lao angelikuwa ni kafiri mwizi anapoiba, lao angelikuwa na kufuru, kwa nini Mwenyezi Mungu akusema muweni? Lakini anasema nini? Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah. Yule mwanamke au mwanamume atakaiba mfanye nini? Mkateni mkono. Hiyo ndio hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo lau ingelikuwa ni kukufuru kwa kuiba, mtu anakufuru anakuwa kafir, Allah asingesema mkateni mkono, angesema nini? Muweni. Kwa sababu Mtume atuambia man badala dinahu faqtuluhu, yule atakayebadilisha dini yake muweni. Usimamisha hadi ya qatl, si hadi na ya kukatwa mkono. Tayib, wadhalik kalladhi alladhi kana yashrabu al-khamra. Kadhalika Mtume alayhi salatu wassalam ametuamrisha yule mwenye kulewa, mwenye kunywa mvinyo asimamishiwe hadi. Wadhalika alladhi kana yashrabu al-khamra, kama ilivyokuja wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam ya kwamba kuna bwana mmoja alikunywa mvinyo akaletwa kwa Mtume alayhi salatu wassalam na kusimamishwa hadi, kisha akasimamishwa hadi, akaenda akafanya nini? Akalewa tena, akalewa tena, akasimamishwa hadi, akalewa tena. Alivyolewa mara ya tatu akasimamishwa tena hadi. Baadhi ya masahaba akasema nini? La'anaka Allah ma akthara ma yu'ta bik, Mwenyezi Mungu akulaani kwa sababu umezidi sana wewe, kila wakati waletwa kusimamisha hadi kisha huachi. Ile sahaba akasema nini? La'anaka Allah, Mwenyezi Mungu akulaani, maneno ambayo kama ni mazito. Naam, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema nini? La tal'anhu innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. La tal'anhu, usimlaani huyu. Kwa nini? Lau angelikuwa ni kafiri angestahiki laana, hastahiki. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam asema nini? La tal'anhu, usimlaani. Kwa sababu gani? Li'annahu yuhibbu Allah wa rasulahu, anampenda Allah na Mtume. Ushahidi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sharibu khamr yuhibbu Allah wa rasulahu, jambo la kustaajabu, lakini ni Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema usimlaani, li'annahu yuhibbu Allah wa rasulahu, ampenda Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mu'minun, kwa hivyo mu'min yuqamu alayhi alhad, akifanya dhambi ambalo astahiki kusimamishwa hadi, atasimamishwa nini? Simamishwa hadi. Lakin yukaffar, la, hakufurishi. Yaqulun, kwa hivyo wao wanasema iqamatu alhaddi alayhi kafaratun la. Kadhalika ikiwa utamsimamisha hadi, ile ni kafara kwake yeye, bimaana ni kusamehewa dhambi kwa yule aliyefanya dhambi, yule mwenye kulewa. Kadhalika barakallahu fik, idha zana wa uqima alayhi alhadd yakunu kafaratan la. Kadhalika yule atakayezini akisimamishwa hadi inakuwa nini? Ni kafara, bimaana anasamehewa yale madhambi. Alkafir, ama yule ambaye aliyekufuru, qala fihi sallallahu alayhi wasallama man baddala dinahu faqtuluhu. Hakusema man baddala dinahu, au hakusema kwa mu'min kwamba yule ambaye kama man shariba al-khamra au zana faqtuluhu, Lakini anasema nini? Man badala dina, yule atakayebadilisha dini yake basi mumuweni. Kwa hivyo hili lafahamika makosa kwamba baadhi ya watu wanawapata waizi, iwe ni msikitini, iwe ni barabarani, kisha wakamtia matairi, wakamchoma, wakamua, akafa. Makosa hii. Kwanza umechanganya makosa mawili. Kosa la kwanza ni kutoa roho. Kosa la pili ni kuchoma kwa moto. La yu'adhibu bin-nar illa rabbun nar. Hafai kuadhibu mtu na moto ila Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ndiye Mola wa moto, ndiye mwenye kuumba moto. Wazi. Lau mwizi tujalie ameiba viatu au ameiba chochote, fanyeni ta'zir, fanyeni chape, mboko, ghairiha, tie taadiban laalla akaregea nyuma, lakini si kumuua mpaka afe, mumpige mpaka mawe mpaka kufa. Hakuna hadi hii ya mwizi. Wazi. Kadhalika alhudud husimamishwa na nani? Na waliul amri. Laisa kullu ahad, si kila mmoja ndio simamisha hadi. Alhasil, mfanyeni ta'zir maadama hakuna hudud. Naam, wa ghairiha laalla ataacha, lakini si kutoa roho, tutakuwa na masulia inda Allah subhanahu wa ta'ala. Fartikabu alkabair, kwa hivyo muislamu au aqida ahli sunna wal jamaa, kule kufanya dhambi kubwa min zina, kama kuzini au katli au kulewa na mfano wa maasi kama haya, kabairun adhima, la shaka ni madhambi makubwa, wa shadidatun jidda, wa jarimatun fi nadhri alislam, na ni jarima, ni maovu machafu kwa mtazamo wa Uislamu. Lakin la yukaffiruhu alislam, lakini mwenye kufanya hivi hakufurishwi. Mwenye kufanya zinaa au mwenye kuua au mwenye kulewa au mwenye kufanya jambo lolote ambalo kwamba ni katika madhambi makubwa hakufurishwi. Yuqamu alayhi al-had, usimamishiwa hadi, wa yuaqibuhu fi al-akhirah bihadha adh-dhanb, na siku ya kiyama atakuwa mwenye kuadhibiwa kwa dhambi lile, in lam yu'fa anhu, ikiwa hakusamehewa, biqadri ma yasha'u Allah, kwa kadri Mwenyezi Mungu anavyotaka, wa biqadri ma yastahiku, na kadri anavyostahiki kuadhibiwa. Lakin la yukhraju anil islam, lakini hatolewi kwenye Uislamu. Bimaana lau ameingia motoni kwa sababu ya ile dhambi alilofanya, ataondolewa kwenye nini? Kwenye moto wa jahannama baada ya kupata ile adhabu inayomstahiki. Wala budda nam an yakhruja bitawhidi hadha almudhnib min an-nar ila aljanna, na la budda kwa ile tauhid yukhraja hadha almu'min, yule mu'min atatolewa kwenye moto wa jahannama aingizwe kwenye nini? Aingizwe kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii ndio aqida ahli sunnati wal jamaa ya kwamba imanu yazidu wa yanqus, imani yazidi na imani ni yenye kushuka, wala hawakufurishi mtu kwa sababu ya madhambi, wala hawajaungana na makhawarij, bali wameenda kinyume na makhawarij na murjia wal jahamia. Thumma qala rahimahullah ta'ala, waman taraka as-salata faqad kafar. Min usuli ahli sunna, min mu'taqadat, miongoni mwa aqida za ahli sunnati wal jamaa, man taraka as-salata faqad kafar, mwenye kuacha sala amekufuru, mwenye kuacha sala amekufuru. Walaysa min al-a'mali shay'un tarkuhu kufrun illa sala, wala hakuna amali yoyote ambayo mja atakapoiacha anakuwa ni kafir illa nini? Illa sala. Lau tujalie mtu ameacha kutoa zaka kwa ubakhili, anaona mimi nikitoa zaka nitafilisika, huyu haiti nini? Haiti kafir. Lau fulani ameacha kufunga Ramadhan, naam, shaitani amemghilibu, amempamba, hawezi kufuru. Kadhalika haji, hakuenda haji kwa sababu ya ubakhili, la yukaffar. Lakini lau ataacha sala anakuwa nini? Anakuwa kafir bimujarrad tarki sala. Illa maulama wakakhtalifiana sala ngapi sasa ambazo akiziacha mtu anakuwa kafiri. Nasema mujarrad akiacha sala moja ishapita mpaka wakati wake, wengine mbili, wengine tatu. Alhasil ikhtilafu iko kwenye adad. Lakini je, mwenye kuiacha sala, maulama kwa kauli sahihi inda ahli ilmi wa mujibu wa dalili ni kama man taraka salata faqad kafar, mwenye kuiacha sala anakuwa ni kafir. Man taraka salat faqad kafar, hunaka adillatun kathira, kuna dalili nyingi liman yukaffiruna tarika sala, zile ambazo zenye kuwakufurisha wenye kuiacha sala, na ni dalili ambazo ni kawia, nguvu, zenye nguvu. Wayuqabiluhum man la yukaffiru tariku salat, na kinyume chake kuna watu ambao kwamba hawamkufurishi mwenye kuacha sala, kama na ndio kauli al-jumhur, kauli al-jumhur inda al-Hanafia wal-Malikiyya wash-Shafi'iyya Wanasema mwenye kuacha sala si kafir illa in i'taqada, ikiwa ataitakidi anna salata ghaira wajiba, lau anaona kwamba sala kwake si wajib, ndio anakuwa nini? Anakuwa kafir. Hii ni kauli ya jumhur. Ama kaulu alhanabila wanasema tariku sala ni kafir, na hii ndio kauli sahihi kwa mujibu wa nini? Kwa mujibu wa dalili, kwa sababu sisi hatuendi na majority kwamba watu wingi hawa, tunaenda na dalil, naduru maa dalil haithu darat, tunaenda na dalil vile ambavyo kwamba zinavyokwenda. Miongoni mwa dalili za kukufurisha wenye kuacha sala qaulullahi azza wa jalla, fa in tabu wa aqamu salat wa atau zakata fa ikhwanukum fi ddin. Fa in tabu, ikiwa watatubia, wa aqamu salat, na wakasimamisha sala, wa atau zakat, wakatoa zaka. Bimaana ukiangalia katika kauli moja miongoni mwa aqwali ya Imamu Ahmad anasema tariku salat wa zakat kafir, mwenye kuacha sala na zaka ni kafir kwa mujibu wa aya hii. Fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakat, hakutaja saumu wala haji, basi fa ikhwanukum fi din, hawa ndugu zenu kwenye nini? Kwenye dini. Bimaana mafhumu almukhalafa, ule ufahamu wa kinyume, bi anna man lam yuqimi sala wa lam yu'ti zakata fahuwa laysa akhuna, si ndugu yetu. Yule ambaye hasali na hatoi zaka si ndugu yetu kwenye Uislamu. Na mtu ambaye si ndugu yetu kwenye Uislamu ni nani? Ni kafir. Wazi. Kwa hivyo lau watatubia, wasimamishe sala, watoe zaka, basi ndugu zenu, fa ikhwanukum fi din. Tayib, fala tahsulu al-ukhuwa illa ba'da ad-dukhuli fi al-iman. Ukhuwa, ndugu, hauwezi ukakamilika ila baada ya kuingia nini? Imani na kusimamisha sala na kutoa zaka. Fa intabu wa qamu salat wa atau zakata fakhallu sabilahum. Lau watatubia wakasimamisha sala wakatoa zaka, basi waachieni, yani msiwaue. Yani wale watu ambao kwamba labda tunamjua fulani hasali, atashikwa ili atakiwa alete tauba, aendelee kusali. Lau atasali hatutomuua, lakini akiendelea kuacha kusali atafanya nini? Atauawa. Wazi. Fakhallu sabilahum fala yukhla sabiluhum wa yurfa anhum as-sayf illa idha amanu billah. Hawezi kuachiliwa wala hawezi kuondolewa kwamba kukatwa kichwa ila mpaka wamwamini Mwenyezi Mungu, wasimamishe sala na watoe nini? Watoe zaka. Kwa hivyo hujat qawia na nyingi ambazo kwamba zinathibitisha mambo haya. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nini? Waman taraka salata faqad kafar, mwenye kuacha sala amekuwa nini? Amekuwa ni kafir. Wa baina al-abdi wal-kufri au ash-shirki tarki sala, na baina ya mja Muislamu na baina ya ukafiri na ushirikina ni kuacha sala. Faman tarakaha faqad kafara. Fa amru salati adhimun jidda wa hiya amud al-islam. Kwa hivyo jambo la sala ni jambo ambalo ni kubwa sana, na sala ndiyo nguzo za Uislamu. Kama sayati fi hadithi Abdullah ibn Shaqiq, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Abdullah ibn Shaqiq, kama ashara ilayhi al-Imam Ahmad, ya kwamba nini? Walaysa min al-a'mal shay'un tarkuhu kufrun illa as-salah. Yani Abdullah ibn Shaqiq asema hakuna matendo ambayo kwamba tulikuwa tukiyaona mtu akiyaacha anakuwa ni kafiri isipokuwa nini? Isipokuwa sala. Kama vile vile anasema maneno haya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Fa Ahmad fi hadhihi ar-risala, kwa hivyo Imam Ahmad kwenye risala hii dhahaba ila takfiri tariki sala, ameona na kuenda kauli ya kwamba mwenye kuacha sala huyu anakuwa nini? Anakuwa kafir. Wahtaja bil hadith, na akatoa hoja kwa hadithi hii. Wahtaja biqauli Abdullah ibn Shaqiq, na Abdullah ibn Shaqiq qal kana ashabu Muhammad, walikuwa masahaba wa Mtume ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, laysa indahum shay'un min al-a'mali tarkuhu kufrun illa as-salah. Walikuwa masahaba wa Mtume afwan, walikuwa hawaoni jambo ambalo kwamba mtu akiliacha anakuwa ni kafiri ila nini? Ila sala. Bimaana wanaona ya kwamba hata zaka, siyamu, haji ikiwa haufanyi, pamoja kwamba wewe takidi ya kwamba ni wajib, wewe ni Muislamu, ni asi, lakini bimujarrad tarki sala fahuwa kafir. Sasa leo utakuta baadhi ya watu majumbani, waume na wanawake, pengine mume hasali na mke Yuwasali, au mke hasali, mume yuwasali, kisha watu wanaishi. Sasa ikiwa kauli hii ya kwamba asiyesali ni kafir ndiyo kauli sahihi, utaishi vipi mume Muislamu na kafir, au mke Muislamu na mwanamume ambaye kwamba ni nini? Ni kafir. Na Mwenyezi Mungu anasema lahunna hillun lahum wa lahum yahilluna lahunna. Hao wanawake waumini si halali kwa wao washirikina, na vile vile wao wanaume ambao kwamba ni waumini si halali kwa wanawake ambao nini? Wale yani si halali mwanamke Muislamu kuwa na mwanamume ambaye kwamba ni kafir, na vile vile mwanamume Muislamu kuwa na mwanamke ambaye ni kafir, iyadhan billah. Wayadhkuru Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, na Ibn Taymiyyah anasema anna jamahira ahli al-ilmi, ya kwamba jumhuri ya maulama min as-sahaba, kutokamana na sahaba wa ghairihim, dhahabu ila takfiri tariki as-salah, wameenda kuwafikiana kwenye kauli ya kumkufurisha yule mtu ambaye kwamba hasali. Ni masahaba walikuwa wanaona ya kwamba mtu asiyesali anakuwa ni kafiri. Wadhahaba jama'atu min al-a'imma, na vile vile baadhi ya maimamu au jamaa ya maimamu, bimaana Imamu Ahmad kama Imamu Shafi'i na Imamu Malik na Abu Hanifa, wanasema nini? Bal dhahaba kathirun min al-ulama ila takfiri man taraka wahidan min mabani al-islam, bal walienda baadhi ya maulama wingi sana, kathir wingi ya maulama, ya kwamba mwenye kuiacha nguzo moja miongoni mwa nguzo za Uislamu anakuwa ni kafir. Yani man taraka salat kafir, mwenye kuacha sala ni kafir, au taraka zakat kafir, au taraka alhajj kafir. Na Imamu Ahmad iddatu aqwali, ana kauli nyingi fi takfiri bihadhihi almabani, juu ya kukufurisha kwa misingi hii ya Kiislamu, bimaana sala na siyam na zaka na haji. Walahu qaulun, na ana kaulu miongoni mwa kauli zake, la yakfuru illa tarika salati wazakat, hakufuru illa mtu ambaye kwamba ni mwenye kuacha sala na zaka. Walahu qaulun, na ana kaulu nyingine, bitakfiri tariki sala faqat, amkufurisha mwenye kuacha sala peke yake bila mwenye kuacha nini? Kutoa zaka. Walahu qaulun biadami takfiri sala, wala na vile vile ana kauli ya kutomkufurisha yule mwenye kuacha nini? Kuiacha sala. Lianna al-umura shaikatun wal umuru khatira, kwa sababu ni mambo ambayo ni hatari, yani mambo ya kumkufurisha mtu si jambo la mzaha, kama vile leo watu wanavyoona mambo haya ni mambo rahisi. Ukimwona mtu fulani afanya dhambi kidogo tayari mnafiki, afanya kazi kwenye serikali mnafiki, kafir, iko barlamani ni kafir, iko wapi ni kafiri. Yani umekuwa kukufurishana ni jambo ambalo kwamba jepesi, lakini jambo hili inda ulama si jambo jepesi, si jambo la sahali, ni jambo ambalo kwamba ni zito. Lidhalika maulama wakatukataza usimkufurishe mtu kwa sababu ya kufanya dhambi, na jambo lolote ambalo kwamba hata yule mtu anastahili kukufurishwa, wewe ambaye kwamba si alim hufai kumkufurisha mpaka mrudi kwa wanazuoni. Wale wanazuoni ndio watakaomkufurisha, kwa sababu mpaka aangaliwe yule mtu, je, yuko sawa? Je, anajua? Je, amefikishiwa hujja? Yani kuna dhawabit na kuna mambo mengi lazima atazamwe, si mujarrad kwamba fulani amefanya kosa la kufuru ukamwita yeye nani, ukamwita yeye ni kafir. Tayib, wal adillatu min aljanibaini qawiya, na dalili kwa sehemu mbili hizi, bimaana kwa wenye kuwakufurisha tariku sala na wasiokufurisha ni dalili ambazo kwamba ni qawia. Fayahsulu lilinsani fihi shay'un min ikhtilafi alaqwal, kwa hivyo inafika wakati ya kwamba watu inafika hadi ya kwamba watu wamekhtalifiana kwenye aqwali na ikhtilafi nadhari wa ila akhiri. Shafi'i na Malik wa Abu Hanifa wanasema laysa bikafir illa idha i'taqad, illa atakapoitakida kwamba sala si wajib. Wa qabla dhalika, lakini kabla ya hapo wote hum mujmi'un, maimamu wote wanawafikiana anna man tarakaha juhudan au jahudan fahuwa kafir, mwenye kuacha sala ikiwa huko anaipinga, anaona kwamba sala si muhimu wala sala si wajib wala sala si ruknu min arkani islam, huyo anakuwa nini? Kafirun bil ijma'. Hili haina ikhtilaf. Ikhtilaf iliyoko ni yeye ameiacha takasulan, uvivu, shaitan amemghilibu, waswasa. Wa idha tarakaha takasulan wa tahawunan faman sami'tum kaffaruhum walau tarakuha takasulan wa tahahunan kaffaruhum. Wale mtakaowasikia naam, watu wakawa ni wenye kuwakufurisha pindi ya kwamba wao wameacha takasulan, basi na nyinyi wakufurisheni. Yani lau utasikia kwamba kuna maulama wamemkufurisha yule asiyesali bimujarrad kuacha sala, basi inatakiwa nanyi Mumkufurishe. Naam. Ama Shafi na Ahmad fi qawli lahu wa Malik wa kathiru min al-a'imma yarawna annahu la yakfur, wanaona kwamba yeye hakufuru illa idha tarakaha jahudan laha. Amma wa huwa ya'tarifu biwujubiha, ama ikiwa yeye anaamini ya kwamba sala ni wajib. Naam, minhum man yara qatluhu fahadha ikhtalafu fihi, hawa wamekhtalifiana. Minhum man yara qatluhu, wengine wanasema lazima auawe, hata ikiwa wewe waona kwamba sala ni wajib lakini umeacha kwa uvivu, lazima yule mtu, baadhi yao wanasema lazima akatwe kichwa. Yustatab, atakiwa atubie. Idha taraka salata dhuhur, akiacha dhuhuri sala moja tu, anapoacha ile sala ikapita, waambiwa salli sali, ila an yadkhula waqta al-asri, mpaka atakapoingia nini asri. Ikiwa ameacha kuswali fayarfudhu salat yuqtalu hadda. Yani lau tuseme mtu ameacha dhuhur, lazima ashikwe aambiwe nini? Tubia. Asri leo itaingia hakusali, basi atashikwa atakatwa kichwa chake kwa kusimamishwa nini? Had. Wa inda man yara annahu kafir, na yule ambaye kwamba anaona ya kwamba asiyesali ni kafir, yuktalu kufran, anauawa ilhali wakimwona huyu mtu nani? Ni kafiri. Bimaana akiwa atauawa haddan, kwa kusimamishwa hadi, je, ni muislamu ama ni kafiri? Ni muislamu. Lidhalika ikiwa ni muislamu amekatwa kichwa kwa sababu alikuwa haswali, sayughassal, taosha, atakafiniwa, atasaliwa na atazikwa fi maqabir almuslimin. Lakin law qutila, kwa wale wanaona kwamba ni kafir, kwa hivyo atauawa ilhali murtad, yani yuhkamu alayhi birridda, huyu la yughassal wala yukaffan wala yusalla alayhi wala yudfanu fi maqabir almuslimin, hataoshwa, hatosaliwa, hatokafiniwa wala hatozikwa kwenye makaburi ya nini? Uislamu. Tayib, tujalie kauli hii ya kwamba yule ambaye kwamba asiyesali ni kafir ndio kauli sahihi. Ni hatari gani iliyoje kwa Muislamu ambaye kwamba leo hasali? Tariku sala mal'un, asiyesali analaaniwa. Tariku sala siku ya kiyama yuhsharu ma'a man? Qarun wa Fir'auna wa Haman wa Ubay ibn Khalaf. Siku ya kiyama asiyesali atafufuliwa pamoja na Qarun na Fir'aun na nani? Na Ubay ibn Khalaf. Wale Qarun ambaye alikuwa ni mtu amejidai na mutakabbir, Haman ambaye kwamba ndiye alikuwa waziri wa nani? Waziri wa Fir'aun, na Fir'aun mwenyewe, na Ubay ibn Khalaf min almunafiqin, yuhsharu ma'ahum yawm alqiyama. Kwa nini? Li'annahu taraka as-salah. Kuna bwana mmoja katika ahlul khair maulama, siku moja sema tunaosha maiti. Tulipokuwa tunaiosha maiti, ile maiti aligeuka, alikuwa asili yake ngozi yake nyeupe, ni mweupe, arabiyun asli. Asema tunapomuosha maiti yule bwana mwili wake ulibadilika ukawa mweusi, mwili wake ukawa ni mweusi. Walipomaliza au kabla hajaendelea tena, alipomwona hali imebadilika, akatoka nje akamkuta kuna mzee amesimama, akamuuliza wewe nani na huyu maiti? Asema mimi huyo ni mwanangu. Sema ana nini? Mbona mimi nimeosha maiti sijaona hali kama hii? Asema kwani ana nini? Asema mwili wake wote umechomeka, ni uko sauda kama makaa. Asema alikuwa hasali, kana la yusalli. Kijana huyu alikuwa hasali. Madha qala la, akamwambia nini? Akamwambia njoo basi uchukue maiti yenu, mkaioshe, mkaifini, msimamie, mimi siwezi kaendelea tena. Ama hukumu ya Mwenyezi Mungu kwa mtu yule, la yughassal wala yukaffan wala yusalla alayhi wala yudfanu fi maqabir almuslimin. Ama hukumu ya Allah ikiwa taka sheria ya Mwenyezi Mungu, haoshwi wala hakafiniwi wala hastahili kusaliwa wala hastahili kuzikwa kwenye makaburi ya Uislamu. Hiyo ndio muamala anaoamiliwa na tariku sala. Tayib, idhan hii ndio hukumu ya sheria kwamba yule ambaye kwamba anauliwa haddan, bimaana annahu murtad, kwa kuwa yeye ni kafir, ni tariku sala, fa huwa kafir, fa innahu la yughassal wala yukaffan wala yusalla alayhi wala yudfanu fi maqabiri almuslimin.
Kwa hiyo ama wale ambao kwamba wanaona ya kwamba anna qatluhu haddan ni had, Abu Hanifa miongoni mwa imam yara annahu la yuqtal, anasema ya kwamba yeye kuna wengine wanaona Abu Hanifa anasema katika maimam yeye anaona la, huyu hastahili kuuawa, si haddan wala si ridda. Yara annahu yuhbas, anaona kwa asiyesali atakiwa ashikwe afungwe, wa yunqas wa yu'adhab, aadhibiwe hatta yusalli au yamut, mpaka asali au afe. Akisali ataachiliwa, asiposali basi atafungwa pale alipofungwa na kuadhibiwa mpaka atakapokufa. Tayib, kwa hivyo hii ndiyo hukumu ya tariku sala, na hii ndiyo manzilatu sala kwa Waislamu, na ndiyo i'tiqadi ya ahli sunnati wal jamaa, na kama nilivyosema kaulu sahih kupitia dalili, na hii ndiyo alaihi jamhuri ya maulama salaf, maana sahaba walikuwa wanaona ya kwamba asiyeswali nani ni kafir. Ama aimatu al-arba ndio walioktalifiana na maulama wingi ambao kwamba wamejengea hoja yao kwa dalili, wanaona kwamba mtu ambaye kwamba hasali ni kafir. Inshallah tasimama kwa hapa mpaka siku itakayofuata biidhnillah taala, tutaendelea na aqida ya ahli sunna wal jamaa juu ya masahaba wa Mtume ridwanullahi taala alaihim ajma'in. Sallallahu ala abdika rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Naam.
Sasa hii mada umezungumzia kuhusu tarku sala, na hii mazingira tulionayo saa hizi, wengi wanazika tena wanatangazwa amekufa Muislamu, wanashughulikiwa mambo manne yanatekelezwa.
Naam.
Sasa vipi hali hii?
Sijaelewa.
Mtu alikuwa aswali
Tayib. Kisha naam.
vile ulivyosema ni takfiri, lakini kwa hivi sasa mazingira tulionayo sasa hivi siku hizi sehemu tofauti tofauti watatangazwa msikitini amekufa Muislamu, sasa anatekelezwa mambo manne.
Naam. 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 Naam.
Sasa vipi?
Kama tulivyosema ya kwamba qaul ambayo kwamba ndio sahihi, wallahu aalam, wal arjahu inda kathiri min alulama, ni kwamba yule asiyesali anakuwa nini? Anakuwa ni kafir. Na ndio kauli ya Sheikh Abdul Aziz ibn Baz na Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, kinyume ya Sheikh Albani rahimahullah. Sheikh Albani ameungana na kauli ya jumhur kwamba yule ambaye kwamba hasali fa innahu as, maadama huwa ya'taqid ya kwamba sala ni wajib, ni ruknu min arkani islam, lakini hasali tu kwa hawa ya nafsi, yeye anakuwa ni asi wazi. Lakini kauli ambayo kwamba mimi nimeshiba nayo wala sitaghayyar biidhnillahi ta'ala ni kauli ya kumkufurisha tariku sala, kwamba tariku sala ni kafir, kwa sababu hii iko wazi kwenye nusus za hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-ahdu alladhi baina ar-rajul wa baina ash-shirki wal-kufri tarku sala, ahadi iliyomo baina ya Muislamu na asiyesali na nini ni sala. Na vile vile hii ndio kauli iliyo na wengi na wingi wa masahaba, kwamba wingi wa masahaba walikuwa wanaona ya kwamba hakuna jambo kama alivyosema Shaqiq, Abdullah ibn Shaqiq, ya kwamba walikuwa masahaba wa Mtume hawaoni jambo ambalo kwamba kuliacha ni kufuru zaidi ya nini sala. Kwa hivyo mtu ambaye kwamba wewe wajua ya kwamba hasali, naam, hatastahili kuoshwa wala kukafiniwa wala kusaliwa wala kuzikwa kwenye makaburi almuslimin. Kwa hivyo wewe popote utakapokuwa ukifika hadi umejua fulani ametangaziwa ni Muislamu mathalan, na wewe wajua huyu alikuwa hasali, wabainishie bwana, huyu bwana hasali. Ikiwa watu wengine watamsimama kumsalia, wewe usimsalie. Wewe na watakaosikiliza usimsalie. Watakomsalia watabeba wenyewe inda Allah, kama Mwenyezi Mungu akitaka atawasamea, asipotaka wazi. Naam, amruhum ila Allah. Naam, huyu pia hukumu kafir alladhi yusalli ahyanan, wengine ambaye yasali Ramadhani mpaka Ramadhani asali ya shurba, wengine asali sijui Jumaa hadi Jumaa, wengine asali sala hadi sala. Huu pia anaingia kwenye hukumu ya kufru kama tulivyosema, sababu wote ni tarik. Tariku sala ni yule ambaye hasali kamwe, au tariku sala ni yule mwenye kusala na kuacha, kwa sababu yushe taraka wale. Lakini ahlul ilmi kama nilivyosema wamekhtalifiana sala ngapi ambazo hesabiwa ni mtu tariku sala. Alhasil muislamu atakiwa ahifadhi, awe na muhafadha juu ya nini? Ala sala, khasa salatu aljamaa. Masahaba walikuwa wanaona mwenye mtu ambaye hasali salatu aljamaa ni munafiq. Abdullah ibn Mas'ud asema laqad ra'aytuna wa ma yatakhallafu anhu illa Munafiq. Tulikuwa tukiona mwenye kukhalifu jamaa ni munafiq, haja asiyeswali kama au mwenye kuswali na kuacha kipindi kia swali chengine haswali, na shaka yukhsha alayhi, uchelewa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtu kama huyo yawm al-qiyama. Naam, tafadhali Sheikh Ali.
Na Mtume sasa amesema jambo la mwanzo ikiwa ni kuswali, au sio?
Naam kabisa.
Sasa ikiwa wewe Muislamu uswali,
Utakuwa unabeba nini yani? Mtume anasema alayhi salatu wasallam kwamba awwalu ma yuhasabu bil abdi yawm al-qiyama as-salah. Naam, yani wewe huna zaka, huna mali ya kutoa zaka. Si kila mmoja ana uwezo wa kutoa zaka. Wengine hana uwezo wa kufunga kwa sababu ni mgonjwa. Si kila mmoja atakuwa na uwezo wa kwenda haji, lakini sala peke yake ndio zawadi utabeba. Sasa wewe ile swala pia hauna, una nini? Awwalu ma tuhasab yawm al-qiyama as-sala. Ikiwa sala yako alhamdulillah imeswali vizuri, kwa imekubalika, basi na mengine yatakuwa sawa. Bali lau tujalia wewe watoa zaka, watoa sadaka, wafanya kadha kadha, hausali, hukubaliwi. Lau wewe wafunga na usali, hakuna siamu.
Mwenyezi Mungu asema tuswali motoni.
Wazi?
Sasa Sheikh, kwamba hii kupiga shahada kule kuamini shahada yako ukawa kufa mtu wa tauhid, utahesabiwa vipi?
Naam.
Kwa umeamini kwa Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ameumba, Mungu ndiye afanyaye kila kitu, na wewe waamini, hufuati, hufanyi vitendo.
La shaka ya kwamba maana la ilaha illa Allah ambayo ndio maana ya shahada ni sikuamini ya kwamba Allah ndiye mwenye kuumba, mwenye kuruzukia, bi maana tauhid ar-rububiyya. La, hii sio maana yake. Kwa hivyo yule anayesema hivi la ilaha illa Allah kwamba Allah ndiye mwenye kuumba, mwenye kuruzukia, lau ingelikuwa hii ndiyo maana la ilaha illa Allah, makufari mushriki Maka wangelikuwa ni Waislamu, kwa sababu walikuwa wanaamini ya kwamba Allah ndiye Khaliq, Allah ndiye Raziq, lakini haikuwa fai, haikuwa nufai. Maana la ilaha illa Allah, la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna anastahiki kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo uamini kwa moyo na ifuatilizwe na nini? Na vitendo. Yani imani ya la ilaha illa Allah bila amal la yanfa'u sahibuhu, haiwezi kumfai yule mwenye kutamka hiyo yawm al-qiyama. Bali yule labda ambaye kwamba alikuwa akisema la ilaha illallah na haitekelezi dhawabiti zake, huenda atakanyimwa kuitamka la ilaha illallah wakati akiondoka duniani.
Sasa tutamhukumu kwamba si Muislamu.
Naam, si Muislam. Na Sheikh Muhammad Abdul Wahhab aliyataja mambo haya kwenye nini? Kwenye Kashf Shubuhat, kwenye Qawaid al-Arba, ya kwamba la ilaha illallah lazima ni matendo, ibada ya i'tiqadi na kauli na amal. Hiyo ndio itakuwa la ilaha imekamilika. Lakini la ilaha illallah ukisema la maabuda bihaqi au tujalie labda yule mtu yafanya matendo lakinahu yushrik billah,
Sasa hujui kumhukumisha.
na la ndo nasema lau tujalie yeye ni yasema la ilaha illallah lakini mushrik, na vile vile la yanfa'uhu la ilaha illallah, haitomsaidia aje yule ambaye hafanyi kamwe. Na wewe aslan utahukumu kwa dhahir. Nahnu Waislamu tunahukumu dhahir, mambo ya ndani anayejua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mathalan mwenzako amekufa, wajua ni Muislamu mwenzako yosali, kuna watu wengi wasali lakini kumbe majumbani ni washirikina. Wazi. Ikiwa wewe hujajua kwamba ni mushrik, utakwenda utamswalia, utasimamishia hukumu zake ikiwa binadamu. Yale ya ghaibuni anayajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Kama nafikiri juzi niliwaelezea wasikumbuki, tulikwenda tukamzika bwana mmoja, Sheikh Ali, tulikuwa pamoja sio? Masjidi Kikoani kule. Tukimaliza kunini watu kule tunaambia bwana jamaa huyu mzee alikuwa ni mshia. Hatari yani.
Sasa Sheikh, hapo unazungumzia kwenda kumzika, tulikuwa yani watu hawajui ni mushrik, lakini wakaenda kumzika, Waislamu wakaenda kumzika hivi
Naam. Naam. Tumesema naam.
shiriki. Mfasiri wamezungumzia sana kwa dalili za Qur'ani, mpaka wakatoa kauli moja wanasema ashirku billahi la udhuru, haina udhuru wa aina yoyote.
Naam. Naam. Ndio.
Sasa vipi
Tumesema ikiwa wewe humejua ya kwamba fulani ni mushrik.
tumeenda kumzika, tunajua mwenzake mushrik.
Tamam. Tumesema sisi nahkum bidhawahir. Sisi tunaangalia dhahir. Yaliyojificha ni ya nani? Amruhu ila Allah. Mwenyezi Mungu ndiye atakayetawala. Wale Mwenyezi Mungu ndiye anaangalia nyoyo Na uangalia matendo. Sisi tunahukumu dhahir, tusali naye, tufunga naye, tufanya kadhaa, muislam rajulun salih, lakini kana mushrik. Kwa hivyo wewe umepata habari, haukujua kwamba mushrik, utakwenda utamsalia, utamuosha, utamkafini, utamzika. Lakini kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shatoa ahadi kwamba mushrikin wa kufar, ile istighfari yako utakaomwombea haitofanya nini? Haitomsaidia. Lakini lau umejua ya kwamba huyu mtu ni mushrik, ndio ufai kumsalia. Mfano siku moja tulikwenda mazishini kule, tusali Masjid Nur, yule bwana mmoja ambaye alianguka, walifanya accident. Uliniambia kwamba kuna mama fulani waliniona kule. Nakumbuka huko sehemu za wapi huko? Ganjoni kule alhas. Naam. Kumbe yule bwana nasikia alikuwa kazi yake ni katika watu wenye kupanga ile mambo ya barnamiji za khitma ya mji, katika watu ambao makampeni wakubwa wao. Mimi sikujua kwamba yeye ni mtu mambo yake. Mimi niliambiwa alikuwa ni mtu mwema, ni kadhaa kadhaa. Japokuwa ni kweli ni watu wa tariqa, lakini watu wa tariqa yatafawatun. Lao angelikuwa ni alim huwezi kumswalia. Lakini watu wengine wafuata mkia. Kwa hivyo alhasi tumeenda tukamswalia, tukamzika. Watu huko ndani ndani kuna tebala smai si burdai zinatembea, si tusimama kando. Lakini lao ningelijua min awal hata singekwenda. Kwa hivyo dhahir, sisi tunahukumu dhahir. Batin ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu yatawalla sarair. Naam.
Sheikh, wewe wasikia mtu amwita ni Islamu, watu huyu ni Islamu, una haki gani ya kutaka kujua wewe huyo ni mshiriki, ni amshirikisha Mwenyezi Mungu kwa nini? Wewe unaambiwa huyu ni Islamu, msalia atajua mwenyewe.
Bas خلاص yani, ha? Atajua Mwenyezi Mungu kama nilivyosema wazi. Lakini ikiwa
Saidia nini?
imekubainikia au umejua, sasa ndio utakuwa utajiweka mbali.
Kujua ni yule mtu ambaye,
Ambaye uko naye karibu au shona.
lakini mtu watu mfuata msikitini, watu wamsalia, sasa faida yake nini kufikiria mambo hayo?
Wazi. طيب سبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك.